Wakifika mbele ya hakimu mkuu Douglas Ogoti kwa mara ya kwanza katika mahakama ya ufisadi ya Milimani, gavana wa Tharaka Nithi Muthomi Njuki na washukiwa wengine 15 walikana mashtaka yote 16 yanayowakabili katika kesi ya ufisadi. Na huku hakimu mkuu Douglas Ogoti akitarajiwa kufanya uamuzi kuhusu iwapo Njuki na wenzake wataachiliwa kwa dhamana au la mnamo Jumatano, Njuki na washukiwa wenzake watalazimika kuvumilia kijibaridi katika rumande za EACC kwa mara nyingine usiku huu. Mshukiwa mmoja hata hivyo atasalia hospitalini baada ya kufanyiwa upasuaji wiki moja iliyopita.
And explain to all parties this ruling will be delivered tomorrow at 10 a.m. So the accused will be held some at the EACC police station, some at Parklands and some at Kileleshwa.
Washukiwa wote wanakabiliwa na tuhuma za kufuja shilingi milioni 34.9 kupitia utoaji wa kandarasi uliofanywa kinyume na sheria. Inadaiwa kampuni ya Westomax Investments Limited ilifaidi zabuni ya shilingi milioni 34.9 baada ya kupewa kandarasi ya kusambaza mtambo wa kuteketeza takataka licha ya kuwa na stakabadhi bandia, fedha ambazo baadaye ziliingia katika mifuko ya watu wenye uhusiano wa karibu na gavana Njuki. Baadhi yao ni akiwemo mfanyabiashara Japheth Gitonga Nyange aliyepokea shilingi milioni 8.7, Kenneth Mushuyangai aliyefaidi shilingi milioni 5.2 na ambaye ni kakake mkewe gavana Njuki, kampuni ya Kensta Electrical and Hardware Limited iliyopokea shilingi milioni 4.7 pamoja na Caroline Sheila Wambui aliyepokea 985,000. Wakati huo huo, baraza la magavana limekashifu hatua ya gavana Muthomi Njuki kucheleweshwa rumande pamoja na hatua ya baadhi ya magavana kuzuiwa kuingia ofisini wakati wanapokabiliwa na kesi mahakamani.
Condemn the manner in which governors' arrest and prosecution have been handled, like the case of Governor for Tharaka Nithi, His Excellency Muthomi Njuki.
Haya yanajiri huku baadhi ya wakazi wa Tharaka Nithi waliosafiri hadi Nairobi kusikiza kesi dhidi ya gavana wao wakipongeza EACC kwa kuchunguza madai ya ufisadi katika makao makuu ya kaunti hiyo.
Kwanza nianze kushukuru Rais, Mheshimiwa wetu Rais, kwa haya maneno ya corruption ile alisema, ukishikwa na corruption lazima ujitetee wewe mwenyewe na ubebe msalaba wako wewe mwenyewe.
Gavana wa Tharaka Nithi Muthomi Njuki na wenzake 16 kwa mara nyingine watakesha kwenye rumande za EACC huku uamuzi kuhusu iwapo wataachiliwa kwa dhamana ukitarajiwa kufanyika hiyo kesho. David Muthoka, TV47 katika mahakama ya Milimani, Nairobi.